Mwili wa mwenyekiti mstaafu wa CCM na aliyewahi kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki na lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti, Dr. Amani Walid Kaburu amezikwa leo katika makaburi ya Kipampa, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameshiriki mazishi hayo, ambapo waombolezaji mbalimbali wamemtaja Dr. Kaburu kuwa ni mtu makini aliyeendesha siasa zake kwa maslahi ya taifa.
Kazi alizozifanya ni nyingi, lakini jambo kubwa ambalo linatutia simanzi ni hulka yake ya kukubaliana na pengine kushirikiana na watu wa kada mbalimbali, wengine pengine ambao hakukubaliana nao kisiasa, lakini amefanya kazi nao kwa madhumuni ya kulitumikia taifa.
Maisha yake ya kisiasa ametufungua macho watu wa Kigoma, kwa sababu kabla ya yeye kuweza kuingia kwenye siasa, mkoa wa Kigoma na mji wa Kigoma Ujiji ulikuwa nyuma sana.
Tutamkumbuka mzazi wetu kwa ukarimu wake, namna gani alikuwa akituunganisha sisi kama familia, lakini zaidi alikuwa ni kiongozi wetu, mzazi wetu ambaye ni mkweli sana. Hakupenda kuwa anasimamia uongo.
Dr. Kaburu alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili alikopelekwa kwa matibabu.